Wasilisha taarifa za kata ya Lepurko, utekelezaji pamoja na changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na nyumba ya walimu shule ya msingi Losimangori ambayo imejengwa na nguvu za wananchi pamoja na wadau wa maendeleo ambayo imefikia kwenye lenda. Tunaomba juhudi za serikali ama halmashauri kumalizia, pamoja nyumba ya walimu shule ya msingi Losimangori iliyojengwa kwa juhudi za wananchi na imefikia kwenye lenda. Tunaomba sapoti ya halmashauri kwa ajili ya kumalizia, pamoja na nyumba ya 2 in 1 ya Ng'aroji shule ya msingi iliyojengwa pia, lakini kwenye finishing bado haijamaliziwa. Tunahitaji pia sapoti kwa ajili ya kumalizia. Changamoto zinaendelea: ukosefu wa uhakika wa upatikanaji wa maji katika kata ya Lepurko. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni janga kubwa ambalo linaikumba kata ya Lepurko linalochukulia na kupelekea siku zote wananchi kutumia muda mwingi kufata maji umbali mrefu badala ya kuzalisha mali. Pia ukosefu wa barabara kuunganisha vijiji vyote vya kata kutoka Losimangori kwenda Lepurko, Lepurko kwenda Ng'aroji. Wadudu pia wadudu wavamizi walivamia mazao mara baada ya kuota. Na hili pia naambatanisha na kuunga hoja ama changamoto ambayo madiwani wenzangu wameibua kwamba tunaona janga la njaa mbele yetu, kwa hiyo tunahitaji juhudi na mchango wenu kwa ajili ya kupata posho ama kupata kununuliwa au kutoa ushauri pia kwa wananchi kwamba kifanyike nini mapema iwezekanavyo kabla ya mahindi pia kupanda ili kuokoa wananchi na janga hili la njaa. Ukosefu wa miundombinu, nyumba za watumishi hasa katika shule za misingi. Ukosefu wa usafiri ofisi ya mtendaji.
Sauti kidogo mheshimiwa.
Ukosefu wa usafiri ofisi ya mtendaji. Ubovu wa barabara Losimangori imekarabatiwa lakini bado pia haijamalizika. Ubovu wa barabara kutoka kijiji cha Ng'aroji kwenda Nanja.